Wewe.
Nimekuja hapa kwa sababu ya mtoto hajisikii vizuri, nimezunguka mahali kwingi na sijapata msaada wote. Sasa niko
Nimesikia hapo ukifika
Chukua hii, chukua hii Rama. Mambo yako yanaenda kuwa sawa kabisa.
Yote yote?
Ukiamini, ukifuatilia maandiko nimekusomea, mambo yako yanaenda kufanikiwa.
Yote kabisa?
Unaenda kufanikiwa. Wewe amini pamoja na mimi. Amini hayo maandiko.
Asante, asante.
Karibu sana. Karibu. Karibu. Karibu, karibu. Asante. Karibu, karibu. Karibu. Amina, amina mtumishi.
Amina.
Karibu. Karibu. Nielezee uko na shida gani kwenye
Mimi nina matatizo kwenye biashara yangu. Nikitoka asubuhi naenda kuuza vitu zangu hazinunuliwi kabisa, narudi nazo nyumbani, tunauza mahamri.
Unafanya biashara ya mahamri alafu haufanikiwi kabisa.
Sifanikiwi kabisa mtumishi.
Naona kuna wamama wawili mnafanya biashara, wameikanyagia nyota yako mpaka haufanikiwi. Unapofanya biashara yako haupati faida na wala kazi yako haiendelei. Ninaona wameikanyagia biashara yako, lakini usijali, umefika mahali pa sawa. Unaenda kufanikiwa mama, unaenda kufanikiwa. Ninaona nyota yako inang'aa, naona biashara yako inaenda kunawiri. Bora uamini, chukua hii. Kunywa hii na uamini. Hey, bashakara baba Mesia. Hey, Jehova cheza baba. Karibu sana. Bora uamini. Tunaenda kusoma maandiko katika kitabu kitakatifu, maandiko ambayo yanasema, maandiko kutoka kitabu cha Malaki mlango ni ule wa 3 kuanzia mstari wa 10. Inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba ya Jehova. Na hata nataka uende ukatoe zaka kamili, utoe fungu la 10 katika ile pesa unapata kwa ile biashara, na mimi nitaenda kuomba na wewe na biashara yako itafunguka. Ekelea pesa, ekelea fungu kutoka ile biashara. Amina. Nataka tukaweze kuamini, tuombe pamoja na hii sadaka yako, na ninaona Mesia ni mwaminifu, anaenda kufungua biashara yako, nyota yako inaenda kung'aa.
Amina.
Tuamini na tuombe. Hey, Jehova Jireh Mesaya, nakuja mbele zako kama mtumishi wako. Mtazame mama huyo ambaye amefika mahali hapa, ameleta sadaka yake kamili, ameileta vile ulivyosema katika maandiko yako. Nami natakasa biashara yake, naachilia nyota yako, pokea katika Jehova Jireh. Ninaona ukifanikiwa katika biashara yako, ninawakanyagia chini maadui zako, unaenda kufanikiwa, nyota yako inaenda kung'aa, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Ninaona ni biashara yako inang'aa.
Amina.
Ninaona mambo yako yanaenda sawa. Asante. Karibu sana. Karibu sana. Riba shikara baba.
Nimesahau kuna mafuta. Nataka
Riba shikara baba Mesaya.
Naenda kwa biashara.
Riba shakara baba baba shakara baba. Mesaya Jehova Jireh, inatakasa hiyo biashara. Hadi wakapo mafuta haya na biashara yake ikafanikiwe. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Jehova akakutangulie. Utapita juu yao, biashara yako itafanikiwa.
Amina.
Bora uamini maandiko hayo na uendelee kumtolea sadaka fungu la 10 kutoka kwa ile biashara, na mambo yako yanaenda kukua sawa. Naona nyota yako inakuja, naona muujiza wako umefika. Karibu sana. Karibu, karibu, pokea kwa jina la Yesu. Asante sana Jehova. Karibu, karibu, karibu. Siku Yesu. Karibu. Karibu mtumishi wa Mungu. Haya, pia nielezea kuna shida gani?